Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
It's another day. Leo tumekutana na Mr. Pimbi, so tutakuwa na exclusive interview. Kuna vingi sana vipi ambavyo pengine ulikuwa huvijui kuhusiana na yeye, so siku ya leo kupitia Mbengo TV utakuja kujua kila kitu. Mambo vipi?
Mambo fresh, mambo cool.
Mambo cool kabisa.
Mambo yente yente.
Wacha we. Naona siku hizi hela zinaingia.
Hela wapi mwanangu, hamna kitu, njaa tu.
Sasa mbona tunanenepa hivi?
Kunenepa basi tukilizika. Unajua unaweza kukuta bilionea kama Mo hanenepi, lakini mimi maskini nanenepa.
Okay.
Ni kwa sababu tu hii mia mia nayoipata nimelizika nayo.
Au wife anafanya mambo mazuri?
Hamna bwana, mimi sina mke.
Kwa jimbo liko wazi.
Jimbo bado liko empty.
Sasa unangoja nini mzee? Mbona umri unaenda alafu uoi?
Time will tell.
Time will tell.
Unajua ndoa sio kitu cha kurupuka. Tushakurupukaga huko mwanzoni, tumepata somo la kutosha.
Ulioa?
Of course.
Ndoa kabisa, harusi?
Kabisa kabisa kabisa. Na ndoa yangu ilikuwa kubwa nchini.
Ah ah. Mwanamke wako ana kimo gani? Alikuwa ana kimo gani?
Kama kimo cha jini kabula vile.
Okay, swali la kizushi, ulikuwa unamhendo vipi ili hali wewe unamfikia? Ulikuwa unamfikia wapi?
Kama kwenye kiuno hivi. Na mwendo tu, unajua Mungu ana maajabu yake. Mungu fundi. Unashangaa nikikaa naye kitandani kwenye yale mambo yetu tunakuwa sawa na hata kisi naifikia vizuri tu.
Wacha.
Kwa hiyo Mungu ana miujiza yake.
Okay, you ready? Okay, so vipi kuhusiana na mtanange wa siku ya ilikuwa ni jana eh?
Ilikuwa ni jana.
Ya mtanange wako na Pierre umekwenda kwendaje?
Alikimbia jamaa, alikimbia kuonekana na simu akawa hapokei. Alafu hii ni mara ya pili sasa. Unajua mara ya kwanza tulikuwa na pambano mimi na yeye Bucket Launch. Kuna mzungu mmoja ambaye alikuwa anatoka Uingereza, alikuwa amekuja kupigana na Mbongo pale Bucket Launch mwaka jana. The same thing akafanya ujanja. Kwanza aliongea na promoter kwamba mwambie Mr Pimbi akubali mimi nimpige. Umeelewa? Mimi nikamwambia promoter mimi siwezi kukubali kitu kama hicho. Na mashabiki na watu wanaonifuatilia, kesho wakija kujua kwamba mimi nimelegeza ili mradi tu nimwachie Pierre, ni kitu ambacho kitaniletea taswira mbovu. Kwa hiyo kilichofuatia wakaleta ujanja ujanja, mwisho wa siku wakampa ushindi. Umeelewa? Sasa this time kama unaweza ukaona ili pambano lilikuwa limeandaliwa na Clouds, Azam TV pamoja na our GSM, umeelewa? Na wale tu contact, tukakaa tukaongea vizuri wote pande zote mbili tukakubaliana. So end of the day jamaa hajatokea na amefanya kitu kibaya. Kwa sababu moja ya makubaliano ambayo tulikuwa tumejiwekea na wadhamini walichokizungumza ni kwamba mtu asipotokea hakuna pesa yoyote itakayochukuliwa.
Kwa hivyo hata wewe pia hujapata pesa.
Huwezi kupata pesa, na ndio makubaliano tuliojiwekea, kwa sababu walikuwa na ile nani ya kwanza, walipata nani taarifa ya pambano letu la kwanza kwamba kuna sintofahamu iliyotokea. Kwa wao wakaweka hilo angalizo kwamba kwa mtu yote ambaye hatotokea hatutamlipa. Kwa hiyo hivyo, kwa imetokea hivyo, imebidi nirudishe advance ya watu.
Unafikiri kwa nini Mr. Pierre huwa atokeagi?
Mimi naweza nikasema ni kuogopa au sometimes hayuko serious na kitu ambacho anachokifanya.
Hiyo si kazi hiyo.
Ni kazi, na ndio maana nasema ni kuogopa. Sometimes unaweza ukasema hayuko serious na kile kitu anachokifanya, kwa sababu kama watu wakubwa kama Clouds, sawa, Azam TV Media, sawa, na GSM pamoja na wadhamini wengi walikuwepo, kama wale wamekuita, umeelewa, ukakaa nao mezani, mkakubaliana kiasi, mkakubaliana pambano, then inatokea siku ya pambano wewe unakuwa utokei. Angalia pambano la kwanza la Mwijaku pamoja na nani yule Jose Mara, kulikuwa hakuna watu kabisa, lakini pambano letu ile kinesi yote ilikuwa imejaa, kinesi yote imejaa, umeelewa? Sasa kinesi yote inajaa, afu wewe unakuja kuwaleti watu down, mashabiki ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuja kuona vile vitu. Imeumiza sana, imeumiza kwa sababu
Pole, pole sana. Okay, turudi katika mahusiano yako. Kuna kipindi ulisikika unasema kwamba ulishawahi kuwa na mahusiano na Zuchu. Ni kweli ile issue uliyozungumza ilikuwa ni really kabisa?
Yeah, it's true. Kwani kuna kipi cha ajabu? Mimi nimekuwa na mahusiano na Zuchu, Zuchu akiwa bado hakuna mtu yote anayemjua.
Underground.
Of course, hakuna mtu yote ambaye alikuwa anamjua. Na kuna muda ulikuwa ukifika anakata tamaa kwenye sanaa, lakini namuonyesha wapi ambapo mimi nilikopita. Umeelewa? Naambia you don't need kukata tamaa. Sisi tumetoka mbali, Kigoma huko.
Umeelewa? 10 years tuna struggle, leo ndo kidogo tunaanza kupata mwanga. Sasa wewe few years, miaka miwili mitatu unakata tamaa. Kwa hiyo nilikuwa na muinspire, umeelewa? By that time hakuna ambaye alikuwa anamjua. By that time hata Diamond sidhani kama alikuwa amefikiria kumpa support. Mpaka ikaja fikia hatua mama yake akaenda kuongea na Diamond, umeelewa? Akaanza kupata ule ukaribu na WCB, akaanza kuingia pale, mimi bado niko naye. Lakini adui alikuja mara baada ya kusaini mkataba na kuanza kutambulishwa. Basi from there kuna vitu vikaanza ku
Wewe unauonaje uimbaji wa Zuchu? Kwa nini hakuweza kujisimamia kutoka yeye mwenyewe mpaka alipokuja kushikwa mkono na Diamond? Unafikiri nini kilisababisha?
Unajua sanaa sasa hivi sio kuimba tu. Sanaa sasa hivi uigizaji na kila kitu, hata unaona hata kwenye mpira watu wana management, umeelewa? Hata kama una talent, talent yako inahitaji watu ambao watakumanage, watu ambao watakupeleka kwenye direction nzuri, umeelewa? Lakini watu ambao watakutafutia masoko, watu ambao watahangaika kukubrand wewe. Kwa hiyo Zuchu ana talent. Talent yake ilikuwa imekosa kitu kimoja tu, management, na ameipata management. That's why unaona anafanya vizuri.
Sawa. Nini kilisababisha mwachane? Au mpaka sasa hivi bado mko pamoja?
Hajatamka na mimi sijatamka, lakini it's like tumeachana. Unajua watu sometimes mnaweza msitamkiane, kila mtu akakaa kimya lakini akafanya mambo yake.
Siku mkikutana mnaamsha goma.
Ya, sasa hilo sijui kwa sababu hatujamiti. Sababu last time nilikuwa nikimpigia simu apokee, apokee, unatuma message, mtu anaweza kakaa wiki hajajibu, umeelewa? Sasa kiutu uzima lazima ujiongeze. So nilijiplus nikaamua na mimi ni cool down.
Unafikiri kwa nini? Kwa sababu ameshapata hela ama unadhani kuna nini kingine?
Siwezi jua, labda unaweza kukuta management ya WCB labda inawezekana imempangia mahusiano. Huwezi jua, unajua kuna vitu vingi sana viko ndani hapo.
Management inampangia mtu hadi mahusiano.
Huwezi jua management hizi za bongo hizi, unapangiwa sana. Lakini pia inawezekana labda ulimbukeni. Unajua umaarufu nao ukija mahala ambapo hukutarajia, vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo inawezekana ulimbukeni wa umaarufu ule wa ghafla ambao hakuutarajia kuupata kwa haraka pia umechangia. Lakini pia inawezekana watu wanaomzunguka, kuna vitu vingi sana ambavyo ukianza kucalculate unaona vinahusika.
Okay. Hivi unafikiri management imembeba sana katika muziki kuliko muziki wake?
Sana sana. Kwa sababu before alikuwa anafanya, nani alikuwa anamjua? Kwa hiyo management imehusika kwa asilimia, mimi naweza nikasema yeye ameparticipate 40%. Management imeparticipate 60%.
Kuna comments nyingi sana watu wanasema kwamba Nandy anaimba mziki mzuri kuliko Zuchu, lakini Zuchu amekuwa star kuliko Nandy. Wewe kwako hii unaionaje?
Management tu. Unajua WCB ni management ambayo inajua kumanage wasanii. Ukizungumzia kwa sasa Afrika, ndo lebo ambayo ina uwezo wa kuwasimamia wasanii. Ndo lebo ambayo inaweza ikamfanya msanii hata ambaye hana talent kubwa akaonekana na talent kubwa. Umeelewa? Wana strategic nzuri sana za kumsimamia msanii, lakini wako very professional. Kwa hiyo nadhani hicho, na kitu ambacho kuna utofauti ni kwamba Zuchu anaimba mziki wa asili. Umeelewa? Asili kabisa Tanzania, wa mwambao, ambao mwambao unapatikana wapi?
Wa mwambao. Pwani.
Pwani, ambao yote pwani iko Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo mziki ule huwezi kupata Marekani, huwezi kupata Uingereza, huwezi kupata sehemu yote unaopata pwani. Umeelewa? Au
Sasa unafikiri ataweza akafanya mziki wa kimataifa kweli Zuchu?
vizuri sana. Unajua wazungu wanapenda kuona vitu tofauti. That's why umeona Zuchu imekuwa rahisi sana kupenya. Umeelewa? Muangalie Lava Lava yuko pale.
Na yeye anafanya mziki wa mwambao Lavao.
Ndio unajua kufanya muziki wa mwambao, hata mimi naweza nikafanya muziki wa mwambao, lakini naufanya kwa kiasi gani? Umeelewa? Talent yangu ikoje? Hivyo navyo pia ni vitu ambavyo vinachangia. Kwa hiyo Zuchu yuko vizuri kwenye muziki wa mwambao sana. Ana toni nzuri pia.
Sasa unamzungumziaje Nandy kama unasema Zuchu yuko vizuri kwenye mziki wa mwambao na watu wamekuwa wakifanya mziki wa aina ya tofauti? Watu wanavyocompare kwamba Zuchu anafanya mziki ambao haumfikii Nandy lakini amekuwa star, na Nandy anafanya mziki mzuri lakini bado yuko chini ya Zuchu, na wakati Zuchu amekuja juzi tu. Wewe hapo unazungumziaje?
Hapo kuna vitu vichache. Kitu cha kwanza ni aina ya muziki ambao anaufanya Zuchu. Umeelewa? Ni muziki ambao ni unique, ambao si wasichana wengi au wanawake wengi wanaofanya. Umeelewa? Lakini pia management kama nilivyokuambia, WCB ni management kubwa sana. Lazima tukiri kwa hilo. Afrika sasa ndo management ambayo inafanya vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo management pia inachangia. Yeah.
Wewe una meneja? Au meneja wewe ni wewe mwenyewe?
No, sija na official manager, but sometimes nikiwa na vitu vyangu Kuna watu ambao unakaa nao chini kwamba bana nataka ufanyike na fanyike. Kwa akishafanya we done. Mtu sahihi kwake, kwa sababu mimi nimekuwa naye hajawa mtu yoyote yule. Umeelewa? Nimekuwa naye akiwa talent yake bado iko chini.
Umedate naye kwa miaka mingapi?
Almost 2 years and above.
Sasa 2 years, kwa nini hukumuoa hata barua ya uchumba ukutoa?
Unajua kuoa lazima time, kila mtu time hiyo imefika. Umeelewa? Lakini ni vitu ambavyo wote tulikuwa tunapanga kwamba okay, swala la ndoa yeye lipo, lakini hebu tuvute muda kwanza, haya mambo kwanza yaende. Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri mambo kwanza yaende kidogo. Yeye alikuwa anapush Zuchu, brand ya Zuchu, mimi nilikuwa na push brand ya Mr Pimbi. Kwa hiyo wakati bado tunapush hatujafanikiwa, tukiweka ndoa katikati, manake tunayaacha haya tunakimbilia ndoa. Kwa hiyo mwisho wa siku brand zitakufa. Kwa hiyo tulikuwa tuna target ya kuzibrand brand zetu kwanza zikue, and then tunaweza tukaingia kwenye mahusiano ya ndoa.
Lakini sasa hivi una mpango wote wa kumtafuta, kubembeleza mahusiano yarudi?
Hamna mapenzi ya bembelezi, kwa sababu mwanzo mimi sikumshikia panga kuingia kwenye mahusiano. Nilimshawishi akashawishika. Umeelewa? Sasa hizi kashawishika yeye kutoka kwenye mahusiano. Huwezi kumrudisha tena.
Sasa una mpango gani sasa na sanaa yako sasa hivi wakati tunamalizia hapa ili tujue kitu gani kinakuja next?
Kwanza namshukuru Mungu, ndani ya miaka hii miwili ukiangalia comedian ambao wanafanya vizuri kuanzia mwaka jana 2019 mpaka hii 2020, Mr Pimbi the best. Yani no matter mtu ataponda au atasemaje, lakini I'm the best. Umeelewa? Na kwa hiyo hilo kwanza namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru fans wangu, nashukuru media zote ambazo zimesupport, nashukuru wadau wote ambao wamekuwa pamoja na mimi kwa kusupport, kwa kufikisha hilo. Umeelewa? Mipango yangu ni kwa sasa ni kuikuza sasa Pimbi Empire. Umeelewa? Kampuni yangu ya Pimbi Empire, umeelewa? Na tayari nina wasanii ambao tayari nimeshawasign ambao ni upcoming, umeelewa? Taanza kuwa introduce.
Na hebu tutajie wasanii wakubwa ambao wako Pimbi Empire, maana tunaonaga bwana kwenye status.
Hiyo ni siri, hiyo ni siri. Pimbi Empire, Pimbi Empire bana, kuna surprise ya kusaini msanii mkubwa sana.
Kwa hiyo kumbe ni no, hawa wengine na wao pia ni mastaa tunaowaona kwenye status. Kwa hiyo hiyo ni siri yetu sisi tunaoona kwenye status.
Wale kwenye status wanakuja tu kushiriki kwenye Pimbi Empire season 2. Lakini Pimbi Empire kumsaini msanii kuwa chini ya lebo ya Pimbi Empire, kuna msanii ambaye mmoja wa kike. Very surprise pa.
Basi I hope nyuma ya kamera nitaambiwa. Thank you. Neno moja la mwisho kwa mtazamaji.
Neno moja la mwisho, Mr Pimbi, Gwanta Gwai, Zindwa Manda wa Magave, Nigamved everybody, the master of conquer. All empire belong to me. Kama hujawahi kubahatika kwenye mitandao ya kijamii natumia Mr Pimbi. Unaandika Mr nukta Pimbi. Ukiingia Insta ni follow. Lakini pia YouTube unatumia Mr Pimbi Comedy. Umeelewa? Kwa project nilizonazo sasa nina comedy zangu za kila wiki kwenye account yangu ya Insta pamoja na YouTube. Lakini pia kwa sasa nina tamthilia yangu ya Zero Brain ambayo saizi nimeshamaliza season 1 imeisha. Very soon tunaingia location kushoot season 2 ambayo inaruka Star Times channel ya Mambo Swahili TV. So get ready for that. Na kama hujaiona ingia YouTube account ya Mr Pimbi Comedy, subscribe, utaiona Zero Brain. Lakini pia season 2 is coming very soon. Hala.
Thank you so much kwa time yako.